Wazazi wetu kwanza ndio nasema pia ndio wametupa changamoto kali sana, sababu wengine unapata wanalewa, washughuliki, wako tu ni kama wanatuachia watoto sawa, wao wamerelax tu.
True.
So mimi naweza ambia wazazi wetu, huu mtoto wako ndo anaweza kufanya utoke kwa mashida, huu mtoto wako ndo anaweza kufanya utoke kwa hiyo maskini yenye uko. Na sasa mtoto msichana, ukielimisha mtoto msichana, umeelimisha jamii nzima. Hata vijana waelimishwe, yes, but wasichana pia wasitengwe kando. Wengine wazazi wa boy, kuna mambo yako pale tu wanatumia wasichana wao kama kitega uchumi. Unapea wasichana watu wa boda, nduthi, nimekuwa nao pia, ati alale nao vijana alafu mama apewe kama 200. Hiyo ni makosa makubwa sana. So mimi naweza ambia wazazi wetu wajaribu wa support wasichana na waelimishe, wawape information ya sexual reproductive health, kwa sababu wakataa kuwapea information ya sexual reproductive health, wataenda kule nje na watapata information mbaya na watawaletea bado mzigo. Sababu akija na mimba nyumbani utamfukuza, utamlea yeye na bado huwezi kumlea yeye, huwezi kujilea na uongezewe mjukuu ambaye haitakuwa the right time. So naweza taka wasomeshe watoto wao na wachukue watoto wao serious na waweze kutusaidia pia sisi ili tusonge mbele pamoja.
Right. Labda tukimalizia Usawa in the next labda one year ama 2 years, nataka kuwa kiwango gani?
Usawa in the next one year, 2 years tunataka kuwa tumekaribia wasichana karibu hata 500 ya tuwape information, sexual reproductive health information na pia services na tuwaelimishe maisha yao ya mbele vile ambavyo yatakavyokuwa. Kwa sasa sababu ya ile hatuna ufadhili wa kutosha, tuko na hiyo au wasichana wetu, lakini hatukatai wengine. So kama mtu ako pale nje na anataka kuingia kwa hii group yetu tuweze kufanya hizi mambo zetu tunafanya, mumekaribishwa. So hiyo tu ndio naweza ambia watu wamekaribishwa, so long as you're a young woman, adolescent na pia watu wa queer community.
Alright.
Yeah, so Facebook tunapatikana, unaweza tafuta Usawa Reproductive Health Association and Youth Friendly Center. Instagram pia the same. TikTok pia Usawa Reproductive Health Center. Mimi naweza sema wasichana wetu hawa ni watu wa nidhamu sana na ni watu wanaweza taka kuenda mbali, lakini situation ama serikali ama circumstance, community, society, kila kitu imewapea mgongo. So it's a high time we show concentration to the girl child na pia boy child. Pia boys hatuwezi waeka mbali sababu pia ni watoto. So wote hao tuwa concentrate na wao ndio tuweze kusongesha kizazi hiki mbele, kwa sababu tukikataa kukusongesha kitapotea.